Were fairy stories.
Hiyo ilikuwa ni hadithi za ajabu,
Stories that cannot be believed.
hadithi ambazo hazingeaminika.
But now, children of God, in chapter number 6, now God comes and settles the case with them.
Lakini sasa watoto wa Mungu, katika sura 6 sasa Mungu anakuja anafanya kesi na wao, sababu anaona watu
Because he sees a people who have forgotten things.
ambao wamesahau mambo, na akawaambia
And he said to them, after calling the mountains to witness,
baada ya kuita milima iwe mashahidi,
he said to them, my people, in verse number 3, my people,
akawaambia watu wangu, katika mstari wa 3, watu wangu, ni nini nimewafanyia?
what have I done to you? Then he said to them,
Alafu akawaambia,
how have I burdened you?
ni jinsi gani nimewawekelea mizigo?
No, God can look at our lives
Unajua Mungu anaweza angalia maisha yetu na atambue ya kwamba mimi ni mzigo kwa watu hawa, kazi yangu ni mzigo kwa watu hawa.
and he realizes, I am a burden to these people. My work is a burden to these people. So he asked them,
Kwa hivyo akawauliza,
are you reading your Bible?
nasoma Biblia yako, mstari wa 3,
Verse 3. How have I burdened you?
nimewawekelea mizigo kwa njia gani?
And then he said, answer me.
Halafu akawaambia nijibuni.
Then he told them,
Halafu akawaambia
you have forgotten in verse number 4, I brought you out of Egypt.
mstari wa 4, mmesahau kwamba niliwatoa Misri,
I redeemed you from the land of slavery.
niliwakomboa kutoka kwa nchi ya utumwa,
And I sent Moses to lead you.
na nikatuma Musa waongoze,
And I sent Aaron and Miriam.
na nikatuma Haruni na Miriamu.
The people had forgotten.
Watu walikuwa wamesahau.
You know, that's how we are. We forget very easily.
Unajua hivyo ndivyo tulivyo, tunasahau rahisi sana.
Oh, we forget.
Tunasahau.
Oh, we forget.
Ndio tunasahau.
We forget the things that God has done in the past.
Tunasahau mambo ambayo Mungu amefanya hapo awali.
You forget there are people
Unasahau ya kwamba kuna watu ambao walikufa miaka 40 imepita.
who died 40 years ago. You went to their burial
Ulienda katika mazishi yao na uko hai siku ya leo na umesahau.
and you are alive today. And you are forgotten. Women, you got into a labor ward.
Wanawake mkaingia katika wodi ya uchungu,
You came out with a child and you saw another woman
ukatoka na mtoto na ukaona mwanamke mwingine akilia pale kwa kona,
crying at the corner because her child had died.
sababu mtoto wake alikuwa amekufa.
You carried your pregnancy for 9 months.
Ukabeba mimba yako miezi 9.
You are a witness there to another woman
Wewe ni shahidi ya kwamba kuna mwanamke mwingine
who lost her child in 3 months.
ambaye alipoteza mtoto wake miezi 3.
And when you are called to serve the Lord,
Na wakati umeitwa kumtumikia Bwana umesahau.
you are forgotten. So he told the children of Israel,
Kwa hivyo akaambia wana wa Israeli,
what have I burdened you?
ni nini nimewawekelea mizigo kwa njia gani?
How have I burdened you? It's a time you didn't have that job.
Kuna wakati haukuwa na kazi hiyo.
Oh, now money is flowing.
Sasa pesa zatiririka.
You forget the times where the Lord brought you from.
Unasahau nyakati mahali Mungu alikutoa.
Then he told them in verse number 5,
Alafu akaambia katika mstari wa 5, watu wangu,
my people, I hope your Bible is saying the same. My people,
watu wangu,
remember what King Balak of Moab
kumbukeni vile mfalme Balaki wa Moabi alisema kuwahusu.
said about you. Remember
Kumbukeni
that he wanted you cursed.
ya kwamba alitaka mlaaniwe.
I think he's also saying the same today to us.
Pia anasema kwetu siku ya leo, kumbukeni
Remember, there are people who wanted you cursed.
kuna watu walitaka mlaaniwe,
But when Balak When Balaam came,
Lakini wakati Balaamu alikuja,
instead of cursing you,
badala ya kuwa laani,
I made him bless you.
Nilimfanya awabariki.
Remember, there are people who said you will not go far.
Kumbuka kuna watu Ambao walisema ya kwamba utaenda mbali,
And God has made you come this far.
na Mungu Ameku.